Morning, my people. Hope you're doing nice. Welcome to my channel. In case you're new here, kindly hit the subscribe button. And if you are a returning subscriber, don't forget that I love you, I love you, I love you. Down to the video. Haraka haraka. Tuchangamkeni tuingieni kwa video sasa. Eh? Mambo imechemka, you guys. Yaani kijiji mzima. Eh? Yaani kijiji mzima inaangalia tu huyu mganga Abdallah. Yaani inamsifu kaa ni Mungu. Like seriously. Mambo imegeuka. Yaani siku hizi watu wanasifu watu. Eh? Watu wanasifu watu other than God. Eh? Nimeona Abdallah ndo anasifiwa. Eh? Watu wanasema venye anaweza, venye mambo wakimwambia afanye kitu fulani anafanya. Eh? Hadi kitu ikiibiwa wanakimbilia kwa mganga. Like seriously? Unajua vituko zingine zinafanyikaga hadi mtu anashangaa. Do these people know God? Have they ever heard about God? Vituko zingine zinafanyika hadi ni vizuri tu sana amepata apostle. Ni vizuri alipata apostle. But kitu yenye haelewi ni Mungu anaweza fanya kama mganga hayuko. Like seriously. Ati ametumwa na vijana kuna mganga anafanya. Ati kuna mganga anaweza mtafutia pikipiki yake imeibiwa. Eh? Watu waache mambo mingi. Eh? Waache vituko. Hizi ni vituko za dunia. Vituko ambazo hazitawahi isha. Hizi ni vituko ambazo zitadumu. Lakini bila Mungu bure kabisa. Bure. Bure. Yaani anajaribu kuambiwa na apostle kenye unatafuta utakiona baada ya siku 3. Na yeye ako hapa anasema ati niliambiliwa mganga, ati niliambiliwa babu. Niliambiwa nikikuja kwa babu nitaipata immediately. Na huyu like seriously, huyu kijana hata ukimsikiliza tu vizuri unaona hakuna mahali anaamini Mungu at all, at all. Hakuna mahali penye unaweza sema ati huyu mtu at least anaamini God. Hadi ikabidi apostle amemsomea maandiko. Eh? Sahi sasa watu wamekuwa ni nani huyo alisema labda aone na aguse. Saa hizi watu wamekuwa kama alikuwa anaitwa aje kwa maandiko? Hebu mresearch. Jina yake inasahaulika but nakumbuka specific. Watu wameamua, wanataka vitu za haraka. Wanataka vitu zenye hawachoki. Huyu kijana kuna kitu tu amekosa. Uokovu hana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kutojiamini na kutoamini Mungu. Yaani hizo vitu ukikosa faith, mambo zako zinaishaga hivyo. Unaamini mganga, mganga, ati juu umeambiliwa na hapo unakimbia kimbia kwa mganga ati akufanyie, akufanyie, akufanyie nini? Na hata uhai yako nayo ni Mungu tu amempea. Like seriously, hakuna kitu yako. Hawaaminigi Mungu. That's why wanakimbiliaga mganga mbio mbio. Wanakimbiliaga mganga ni kama ndo Mungu. That's why watu wataishi na mashida. Wataishi na mashida cause hawaamini God. Hawaamini Mungu anaweza fanya. Anyway guys, mambo ni mengi. Eh? Mambo ni mengi. Huyo ni mganga anaaminiwa kama Mungu. Huyo ni mganga anaabudiwa. Mbona watu wanachukua shukrani za Mungu? Anyway guys, eh? Sasa ndo tunaona maombi sasa zitafanya kazi. Ngoja tuone. Tuone venye Abdallah atashinda. Kwa hii hatashinda.
Kwa hii I'm very sure hatashinda. Hawezi shinda, imagine. Mambo zitaisha hivyo hivyo hivyo. Eh? Unaona hivyo venye vitu zake zimekoseshwa nguvu. Hivyo ndivyo ataisha nguvu. Huyo mganga. Ati na huyo kijana anasema ati nimeambiwa nguvu za mganga zinafanya kazi. Ati babu anafanya kazi. Ati hiyo pikipiki naipata immediately. Ati that's why nimeelekezwa kwake. Ati atafanya. Who told you? Eh? Nani alikudanganya hivyo? Anyway guys, I love you till next time. Mambo ni mengi. So stay tuned. Ndo sasa tumeanza. Ndo imeanza sasa. Eh? Kama hujakuwa ukifuatilia video zangu, kuwa makini sasa. Mambo ndo zimeanza. Anyway guys, I love you till next time. I have to say bye bye.